Adnan kutoka Kondoa, yeye anataka kujua utofauti wa salafi na ansari. Salafi na ansari. Salafi na ansari tunasema kwamba katika hali za ansari, maana yake ansari ni nini? Haya ni majina ambayo watu wa salafi ni majina ambayo sasa hivi yana maana ya kitaasisi. Sawa ni taasisi rasmi au ni taasisi isiyo rasmi. Sasa ni taasisi rasmi au ni taasisi isiyo rasmi. Sasa Ansari Sunna, mfano Ansari Sunna tunazungumza kwamba kila Muislamu ambaye anajitahidi kufuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wanawazuoni wanaotegemewa, huyo anategemewa kwamba akayaishi hayo kivitendo, anazingatiwa kwamba ni Ansari Sunna. Sawa atakuwa ameitwa Ansari Sunna, sawa hakuitwa Ansari Sunna. Na ndio maana unapokuja kusikia kwamba Shafi rahmatullahi alayhi anaitwa kwamba Nasiru Sunna, si kwa maana kwamba yeye alikuwa anasema kwamba mimi Nasiru Sunna, hapana, la. Watu baada ya kufa ndio wakasema kwamba huyu kwa namna alivyokwenda alikuwa akinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale leo hii ambao tunasema kwamba sisi na Ansari Sunna, iwapo kwamba ni kwamba Ansari Sunna kama taasisi ni jambo ambalo halina tatizo, lakini sije kwa mtu yeye anajinasibu anajifahari kwamba mimi ni Nasiru Sunna, la, hilo huwezi kulipata, huwezi kulisema hilo, wewe utakuwa unalisema uhalisia wataweza kulijua watu wengine, sio wewe binafsi, sio wewe. Na hivyo hivyo mtu anaposema kwamba salafia, maana yake salafi kinachokusudiwa kwamba ni mtu ambaye anafuata mwenendo aliokuwa nao salafi ridwanullahi alayhi, ambao ni wale walioishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, walioishi wakati wa masahaba na waliokutana tabi na tabiina. Hawa ndio ambao kwamba nini ni salafi ridwanullahi alaihim, wote ambao kwamba watakuwa katika manhaji waliokwenda nao hawa wema hawa katika karne hizo, basi wote hawa watazingatiwa kwamba ni wafuasi wa salaf. Lakini wao wenyewe hapaswi kwamba uwe ni utaratibu wa kusema kwamba mimi ni huo, kwamba wewe umekuwa kweli mfuasi wa kisawasawa, hilo watalijua wengine, na wala haupaswi kwamba wewe ndio unaofanya nini, unaojitangaza kwamba mimi kwa sababu isipokuwa kama taasisi, kama mlengo fulani, basi hakuna tatizo mtu kusema kwamba mimi ni salafi, mimi ni Ansari Sunna kama taasisi. Sawa ni taasisi kwamba rasmi imesajiliwa au imeundwa, au ni taasisi ambayo kwamba si rasmi, wengine kwamba hatuna taasisi lakini labda kuna vitu fulani ambavyo utekelezaji wetu pengine unatofautiana na watu wengine, basi hicho ndicho ambacho kinachotofauti. Ama uhalisia ulivyo utakuja kukuta kwa mfano katika nchi yetu mara nyingi sana watu ambao kwamba tunaita kwamba ni Ansari Sunna wanabaki kwenye taasisi ya Ansari Sunna, wana utaratibu wao pengine wa kuamiliana, hasa kwenye vipengele hivi vya kuamiliana na wanaotofautiana nao, wanaamiliana nao vipi, pengine ni tofauti na wale ambao wanaitiita kwamba ni salafi katika kuamiliana nao na watu ambao wanaotofautiana na. Pengine hilo ndilo ambalo kwa ufupi tunaweza kulielezea kwa wakati kama huu.